Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Interest ni kwamba katika makazi ya watu kuna watu walikuwa wanachinja. Sasa jinsi tunavyozidi population kukua na dini zinavyozidi kukua, dini ya wenzetu Waislamu walikuwa wanasumbuka sana na hiyo, inawatesa. Sasa tukasema kufuga mnaweza kufuga, lakini inapofika ile kuchinja aletwe sehemu maalum. Na pia uchinjaji hapo utakuwa wa kisasa, kwa sababu uchinjaji wa awali anapigwa kichwa yule jamaa alafu ndo anakata.
Wanakata
Anakuwa kama ni kibudu. Kwa hiyo kunakuwa na professionalism. Lakini tunategemea pia kwa mapato, itatuongezea mapato kwa sababu nguruwe wote sasa watakuwa hawapelekwi sehemu nyingine. Tutakuwa na auditor, tunajua namba yetu.
hapa. Mhm.
Ushawishi wangu na ushauri tu nitaka kumwambia mkurugenzi, upande wa pili sasa angefungua sehemu ya watu kuchoma choma ili wachinje hapa wale huku huku, wakirudi mjini tusiwaone hata kama wamekula hiyo kitu. Kwa hiyo nayo ingeweza kusaidia kuboresha mazingira. Tengenezeni klabu ya KITIMOTO upande wa pili, watu wao wanachinja wanaotaka kubaki huku huku na kuenjoy, kuondoa ile bugdha ambayo wengine wanaona, kwa sababu ni mnyama ambaye ana sensitivity zake.
Mhm.
Ni mnyama pekee ambaye ukichinja ana sensitivity kwa wenzako. Kwa hiyo tengenezeni utaratibu wa kuweka hayo mazingira sawa. Kwa karibu ukague kama kuna changamoto utatuelezea, lakini tunataraji hata hiyo August tungemaliza kabla ya August.
Sawa.